Yako kupitia madhabahu hii hapa ya baba yetu mpendwa, the senior prophet Christian Komba. Karibu Debora. Makofi kwa Debora. Kile ambacho Bwana amefanya kwake, ukipiga makofi na kuamini kupitia madhabahu hii hapa, Bwana atakwenda kukutendea na wewe haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani? Mwambie mtazamaji aweze kufahamu jina lako na nini Bwana amefanya kupitia madhabahu hii hapa.
Naitwa Debora James, namshukuru Mungu. Nilikuwa na tatizo la kiafya mimi na mwanangu. Nilikuwa na uvimbe, mwanangu alikuwa na vidonda vya tumbo. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii ya Smoan, nimekuja kuomba hapa, Mungu kanitendea. Sasa hivi ni mzima, mwanangu ni mzima, yule pale
Mwanao anaitwa nani?
anaitwa Crescencia Godfrey Kim.
Karibu hapa mtoto mzuri, karibu hapa ili watu waweze kuona kile ambacho Bwana amefanya katika maisha yako. Mtoto mzuri kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Crescencia Godfrey Kimuli.
Bwana amefanya nini kwenye maisha yako?
Nilikuwa naumwa, Bwana amenitendea, nimepona
Ulikuwa unasumbuliwa kwa muda gani?
muda mrefu sana.
Safi kabisa. Una kitu gani cha kumwambia mtoto mwenzio ambaye anakutazama sasa hivi, ambaye naye anasumbuliwa sana na matatizo, wazazi wake wamehangaika, wamekosa majibu?
Naomba tu Mungu akiumwa aje kanisani, Mungu atamponya.
Hili kanisa linaitwaje?
Smoan Church.
Safi kabisa, nenda kakae pale. Ehe, mama, ulikuwa unasumbuliwa kwa muda gani tatizo lako?
Almost kama miaka miwili.
Miaka miwili. Ulipita pita sehemu gani hasa? Unaweza usitaje majina lakini ukatuambia kidogo.
Nimepita kwenye makanisa, hospitali. Mara ya mwisho ni mwezi uliopita nilienda Mnazi Mmoja. Nilipoenda Mnazi Mmoja, baba akaniambia tufanye maombi. Nilipofanya maombi, ile hali kaisha kabisa.
Kabisa. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana Yesu. Kwa kumalizia, una kitu gani cha kumwambia baba sasa hivi na yeye aone kwamba kumbe kazi yangu kupitia Mungu kuna kitu kimefanyika, ajisikie vizuri pia. Unajua watumishi wanapigwa sana mawe.
Amina. Mimi nazidi kumwambia baba azidi kutuombea, Mungu anazidi kujibu na anazidi kutenda kila itwayo leo.
Asante sana. Aya, nenda kakae pale. Mwingine ambaye ana ushuhuda Mungu amefanya katika maisha yake, njoo ili tuweze kumwaibisha shetani. Karibu sana wewe ambaye upo tayari kabisa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho Bwana amefanya kwenye maisha yako. Sofia.